Ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema. Mungu anafanya kazi pamoja na wewe hata kama mambo yatakuwa mabaya. Mungu anatenda kazi pamoja na wewe ili kukupatia mema. Bwana asifiwe. Nimesikia tu kuhimizika kuja kutia mtu moyo. Bwana asifiwe. Wengi wetu tunapoona mambo ni mabaya, mambo magumu, mambo mazito yanapotendeka, tunaanza kulalamika, tunaanza kulaumu watu, tunaanza hata kulaumu Mungu mwenyewe, pasipo kujua hayo mambo yanatendeka kwa wema. Bwana asifiwe. Mambo yote hutendeka kwa wema. Bwana asifiwe. Tutaangalia mfano wa mtu ambaye alipitia mambo mazito katika maisha yake, na wacha nikwambie, zile changamoto unapitia ama utakuta unapitia zinalingana na hatima yako, zinalingana na ndoto yako. Kama ndoto yako ni kidogo, utakutana na majaribu madogo. Acha niongee na hao. Kama hatima yako ni kubwa, utakutana na majaribu makubwa. Kama hatima yako ni ndogo, utakutana na majaribu madogo. Yakobo kuna kitu anasema, James chapter 1 verse 12. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na wa 12 mahali pale. James. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Hey. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa sababu gani? Mstari wa 12 hapo, hata kabla tujafika mstari wa pili, wa 12. Kwa sababu gani tuhesabu ni furaha tupu? Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Wakati unapopitia jaribu, unachungwa kwa ajili ya hatima yako. Bwana asifiwe. Na tena kwa sababu gani tuhesabu ni furaha tu? Petero wa pili sura ya 9. Petero wa pili sura ya pili mstari wa 9. Second Peter chapter 2 verse 9. Kuna jambo ambapo Petero anasema pale. Anasema bali nyinyi, okay. Second Peter chapter 2 verse 9. Anasema hivi: basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Bwana anajua kuwaokoa. Unapopitia majaribu, Mungu ana jinsi ya kukuokoa kutokana na hayo majaribu. Na nataka tuangalie mfano wa mtu mmoja katika Mwanzo pale Genesis.
Genesis chapter 37. Mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaomjua Mungu, kwa wale wanaompenda Mungu, walioitwa kwa kusudi lake. Kuna kijana hapa anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana wa Yakobo na alikuwa na ndugu zake. Biblia inasema hivi, Mwanzo 37 mstari ni wa 3. Basi Israeli, huyo ni Yakobo, akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Angalia, baba yake alimpenda Yusufu. Kutokana na upendo wa baba yake wakamchukia. Bwana asifiwe. Na kama hiyo haikutosha, akaota ndoto na akawaambia ndoto hiyo. Kwa tafsiri ya haraka haraka, wakaona huyu kijana anasema ya kwamba atakuwa mkubwa wetu na sisi tutamuinamia. Akaota ndoto tena, mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Sasa imekuja sasa karibu sasa, nyota na mwezi, nyota 11 na mwezi na jua zinamuinamia yeye. Alipoambia ndoto babake, babake akamuuliza ndoto gani hii? Yaani sisi tutakuinamia. Maono yale, ndoto ya Mungu kwa Yusufu ilikuwa ni kubwa sana. Yusufu alikuwa ni awe mtu mkubwa, lakini utaona zile changamoto alizokutana nazo zilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa maana ukiendelea kusoma hiyo hadithi unaona pia babake alimpenda kwa sababu alipokuwa anaenda kule nyikani kuangalia ndugu zake, alikuwa analeta ripoti kama vile walivyokuwa wanafanya kule. So wakazidi kumchukia. So chuki ilikuwa kwa sababu ya kupendwa na baba yake. Chuki ilikuja kwa sababu ndoto yake ni kubwa. Chuki ilikuja kwa sababu hakuwa anakubaliana na wao vile walikuwa wanafanya. Alikuwa anapelekea babake ripoti mbaya. So siku moja wakasema, akawa ametuma wapelekee chakula. Kaendelea kusoma. Akiwa njiani mbali anawaletea chakula, wakasemezana wakasema, yule muota ndoto ni yule. Wakaanza kuongeleshana vile watakavyomfanyia majaribu. Mwambie mtu mambo yote hutendeka kwa wema. Wakasemezana, elimu haya ni mambo mabaya yanapangwa kuhusu Yusufu, ana habari. Wakasema tutamshika tumuue, alafu tutaona ndoto yake itaishia wapi. There are people that wish you were dead for real, that you are not alive. Yes, there are people that wish you were not there. There are people kulingana na mahesabu zao, you are not to be alive. Pe On your God given assignment. Wakaongeleshana, wakasema, "Huyu kijana wacha tusimuue, wacha tuchukue mavazi yake, tuue mnyama, tupakepake hayo mavazi yake damu, alafu tupelekee baba yake, tumwambie yule mtoto wako uliyekuwa unampenda ameliwa na wanyama wakali, nguo yake ndio hii. Niambie huyo mzazi, kama si pressure, kama ni sukari, kama ni nini, zote." Baba alilia, akalia alipopata hizo nguo, akalilia mwanawe. Hey. Kumbe ni brothers wake mwenyewe walipanga hiyo njama, walimtuma mmoja akapeleka hiyo nguo, watoto wake wakalia, wale walikuwa nyumbani. Baba akasema tumaini lake limeisha. Kijana wakamchukua, mmoja wao ndugu zake kamchukua, kamtupa kwa shimo. Wote wakakubaliana wakamtupa kwa shimo, kwa suggestion ya ndugu mmoja. Lakini huyu ndugu alisuggest hivyo ndio aende akamuokoe kwa hiyo shimo. Wao imagine wakakula chakula. Kijana wakiwa wameketi pale wanakula, wakaona Waishmaeli, wakamuuza yule Yusufu, niambie huyo kijana atakuja kutokea wapi? Na alipouzwa akaenda Misri, leo tayari ameuzwa, sasa ni slave. Huenda akanunuliwa na Potifari pale kwa nyumba ya Potifari. Sasa kesi matatizo ni hayo tena. Huyu mama sasa ameona huyu kijana ni mrembo, sasa anamtaka. Akamwambia mke Potifari, siwezi kufanya ubaya namna hii ili nimkosee Mungu wangu. Imagine hajafanya chochote, yule mama amepiga manduru zake, Yusufu amechukuliwa juu juu, amewekwa kwa jela ile ambayo inafungwa watu wa state. Sasa atakuja kutokea wapi? Kijana hata akajaribu kujitetea, hakuna mtu atamsikia. Wewe mara nyingi unang'ang'ana, ho si kufanya, ho sijui nini. Hey, heri wewe. Yusufu hakuwa na mtu wa kumsikiza. Kule jela, alipokuwa kule jela, Bwana akaendelea kumpatia kitu kinachoitwa neema, na story inaendelea inaendelea. Nilikuwa nataka niseme hivi, Yusufu alipitia mateso mengi kwa sababu ya destiny yake. Yusufu alipitia mateso mengi na majaribu mengi kwa sababu ya destiny yake. Alitupwa kwa shimo ili destiny yake isiwahi kutokea. Mke wa Potifari alimjaribu akoroge destiny yake, akatupwa jela, lakini haya mambo yote yalitendeka kwa wema, kwa sababu ndoto yake haikufungiwa jela. Hata pale jela ilikuwa ni mahali ambapo ndoto aliendelea kuiota, na watu wakaletwa kwa gereza waliokuwa wanahitaji mtafsiri, na mtafsiri yuko gerezani. Huenda ikawa kuna mahali ambapo unaona umezuiliwa. Si ajabu umezuiliwa pale, yule mtu ambaye ako supposed kuwa msaada wako ukutane naye pale jela. Bwana asifiwe. Yusufu kama angetupwa korokoroni, hangekutana na wale watu wawili, akatafsiria mmoja akanyongwa, akatafsiria mwingine akarudi kwa kazi yake State House. Na huyu aliyerudi kwa State House alimwambia, utakaporegeshwa unikumbushe. Ukisoma Biblia utaona ya kwamba yule mtu Alimsahau Yusufu for 2 years. Mimi naongea na mtu ambaye anaona watu wamemsahau. Bwana asifiwe. Tunaendelea kumaliza mwaka. Nimekuja kuongea na mtu ambaye anaona watu wamemsahau, ambaye ameona watu wamemsahau. Wachana na wao, kitu kitafanyika, hata hawajui vile watakavyofungua mdomo waweze kukusaidia. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu anaona yote, yuko kila mahali, kila wakati, anaweza yote, na hakuna jambo lolote lililo gumu kwa Mungu. Neno la Mungu katika Yeremia 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kunalo jambo lolote gumu nisiloliweza? Yusufu ako pale jela. Yule mtu alimwambia unikumbuke, ameenda amekula siagi zake, ameenda amerudi kazini, amesahau. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu mtu aoteshwe kukuhusu. Ni maombi yangu mtu aliyekusahau aoteshwe. Ni maombi yangu mtu ambaye amekuwahi kusahau aoteshwe ndoto. Mungu amunenee, hata kama si ndoto, jambo itendeke kiasi ya kwamba aseme kuna mtu. Bwana asifiwe. Yusufu akiwa pale, ikabidi mfalme mwenyewe aote ndoto. Akatafuta katika ufalme wake wote, hakuna mtu angeweza kutafsiri ndoto. Bwana asifiwe. Mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale walioitwa kwa kusudi la Mungu, kwa wale wanaompenda Mungu. Hata yale unayoyaona ni mabaya, Mungu ameyaruhusu yafanyike kwako ili akaweze kukuonyesha ule uzuri ulikuwa baada ya hilo jambo. Bwana asifiwe. Kuishiwa ambao umeishiwa, ili ukaweze kutafuta Mungu. Mfalme alipoota ndoto, ikawa hakuna mtu katika huo ufalme wote anaweza kutafsiri. Yule mtu aliyemsahau Yusufu, kwa maana yeye asharudi mahali pa kazi, mshahara wake anapata, anakula vizuri. Mimi huwa ninashindwa. Biblia inasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kinga yake. Wewe unasema mtumishi, niombee, endelea tu kuenda mlimani uniombee. Uongo, wanakudanganya. Yaani niendelea kukaa kwa mlima kwa ajili yako. Elewa kuna mtu mwingine pale pia ameniambia hivyo, na mwingine pale ameniambia hivyo. Kuna siku nitakula kweli. Tuache kudanganyana kabisa. Mwambie mtu tuache kudanganyana. Na ndio kusudi mimi wanatia watu moyo na kufundisha neno la Mungu ka uweze kujiombea. Kama haikuenda through, just come we discuss from the Bible. Kwa nini haikuenda through? Then urudi tena na utaona itakuwa. Bwana asifiwe. Kumbuka uko kwa shida, niombeeko. Alafu sasa mtu hajakuombea kabisa. Sasa what do you do? Utafanya? Na ulikuwa umemtegemea yeye. Wakati alikuwa niombe amelala, kwa sababu ni mtu amechoka. Utafanya? Siku ya leo naona Mungu akitumana. Siku ya leo naona Mungu anatuma, anatumana, Mungu anatumana. Mungu hasahau. Ukisoma Isaiah 40, ni maandiko nayopenda. Isaiah 40:28 inasema, je, haukujua? Je, haukusikia ya kwamba Mungu hasinzii wala halali? God does not sleep. Your husband may sleep. Your wife may sleep. Your children may sleep. But God does Bwana asifiwe. Kati yule jamaa amekula masiagi zake na Yusufu anaendelea kuozea jela, lakini kulingana mawazo yake yule ni Yusufu anaendelea kuozea jela, lakini pale jela, kwa maana mambo yote hutendeka kwa wema, Yusufu alipata kibali kwa msimamizi wa gereza, akawa ndio mkubwa, ndio anawapatia chakula. Waweza wapatia watu chakula usile vizuri hata nawe. Bwana asifiwe. Yusufu akapata kibali gerezani. So katika hiyo hali, after 2 years, mfalme alipoota ndoto hakuna mtu wa kutafsiri. Yule mtu akakumbuka kuna kijana alitutafsiria. Sasa miaka hii yote kijana ameteseka gerezani. Sasa wacha nikwambie hivi. Bwana asifiwe. Ukubwa wa Mungu wako unalingana na ukubwa wa chakula yako. Bwana asifiwe. Sasa hii ilikuwa hiyo siku ilikuwa not business as usual. Mfalme aliposikia hivyo, watu walitayarishwa. Naamini ya kwamba kama ingekuwa ni nyakati hizi, ingekuwa ni responsibility ya State House Controller. Sasa ni mapolisi huenda. Mkubwa wa prison tayari ashapigiwa simu kitambo. Kijana namba fulani anaitwa Yusufu mwana wa Yakobo, leo hii anatakana State House. Sasa ataenda State House na kunguru? Hata haendi State House na kunguru, kwa maana ukienda usome Biblia utaona ya kwamba alinyolewa akavalishwa mavazi asimame mbele ya mfalme. Kaambiwa na mfalme na ndoto, kamwambia mfalme, uishi milele, there is a God in heaven. Alimwambia hivyo. Alimwambia kunaye Mungu mbinguni. Alipompatia tafsiri, alimwambia mfalme, mfalme, tafuta mtu, tafuta mtu ambaye atakusaidia kufanya hiyo kazi. Mfalme alimuuliza, tupate mtu wapi? Ninaona naongea na mtu ambaye watu wanasema tupate mtu wapi aliye na roho kama yake. Na hiyo ni kibali. Tupate mtu wapi? Saa hiyo hiyo mfalme, kuna mapete unaona zinavaliwa sasa, hizo sijui za nini, lakini hiyo ya mfalme ya kati hizo ilikuwa ndio iko na stamp. Akatoa akamvalisha. Jambo nyingine akasema, elewa mtu ametoka jela hiyo hiyo siku. Hey. Akasema, akatoa hiyo pete yake ambayo iko na seal akavisha Yusufu. Chanda chema kuvikwa, akavalishwa pete. Ya pili, kwanza alikuwa amevalishiwa mavazi, kavikwa pete. Ya jambo nyingine ni kwamba on top of that, mfalme akasema hakuna mtu kwa Misri yote kuinua mguu pasipo amri ya Yusufu. Ninaona watu wanaingia katika nafasi. Wacha nijiongeleshe tu, wacha nijiongeleshe. Mimi naenda kuingia kwa nafasi. Kama kwa sababu sasa hutaki kupokea, wacha nijihubirie. Hakuna mtu atakayeinua mguu bila amri ya Yusufu. Jambo nyingine ni kwamba mfalme akasema, my daughter come here.
This is your husband from today. Umeng'ang'ana muda mrefu, umeng'ang'ana muda mrefu. Naongea na mtu ambaye ameng'ang'ana muda mrefu, mtu ambaye ameng'ang'ana muda mrefu. Pokea neema. Hivyo kwako. Yaani hivyo very simple. Mbona hatumwelewi Mungu? Mungu hata hataki hayo mambo mengi. Nimekuja kuongea na mtu ambaye anapitia changamoto. Hey, Yusufu 7 years akakusanya chakula, ikawa chakula iko hivi. Na kila wakati kwa sababu ya kumtegemea Mungu, Mungu akawa anampatia ideas, ideas, mpaka baadaye ikawa sasa he became the third in the kingdom. So ikatimia vile mfalme alisema, hata muinua Mungu. Ninaona naongea na watu ambao they will dictate situations, they will dictate the terms. Wewe nyamaza tu. Naongea na watu ambao watadictate terms and conditions. Umeketi tu hapo, kama utaelewa haya ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema, na uache utoto wa kulalamika lalamika kila wakati. Hata yule mtu ambaye angekushika mkono ndio yeye anakuambia mama, nipishe niende zangu. Huyo Mungu amemtumia kusudi. Anaweza hata kuwa ni pasta wako, anaweza kuwa hata ni bwanako, anaweza kuwa ni yule mtu ambaye yuko karibu sana, lakini unaona ni kana kwamba he is not valuing you. God has put it that way so that later you will realize this is what God was going to do. Bwana asifiwe. Majaribu yanakuja kwa njia nyingi sana, na kazi yake ukivumilia na ukielewa, mlango mmoja ukifunguka wapaswa uingie na mwingine, na Mungu mlango mmoja ukifungwa anafungua na mwingine. Na katika kila mlango kuna majaribu, katika kila kiwango kuna majaribu, katika kila kiwango kuna mitihani, na mitihani kazi yake ni kuhakikisha unaenda kwa hiyo kiwango kingine. Usipokubali mitihani, usipokubali changamoto, we omba Mungu changamoto ziendelee kuisha, utabakia pale ama urudi nyuma. Yusufu kutoka jela, he started shining. He started shining. Na hii ilikuwa si kung'ang'ana. Farao mwenyewe akawapatia mahali pazuri katika hiyo nchi, na ng'ombe zake Farao akawapatia Waisraeli wamlishie. Sasa utalisha na usikose kukamua maziwa kunywa wewe. Naongea na watu ambao wamepitia changamoto. Naona watu mwaka huu unapoelekea kuisha, we are getting into 2026. We are getting into 2026 with grace, with the grace, with the grace, with the grace, with the lifting. Elewa, ukioa mtoto wa mfalme, nini sasa? Nini sasa? Watu wote wanakusikiza wewe. Haya, uko na mtoto wa mfalme. Mtu aseme mwe, hata uongee. Nani alikuwa anaongea? Bwana asifiwe. Siku ya leo nimekuja kukutia moyo wewe ambao unalalamika kwa sababu ya changamoto. Funga mdomo wako, anza kushukuru Mungu, useme majaribu njooni, useme majaribu njooni, na mimi nitawashinda, kwa sababu kuna baraka. Na ndio ukiendelea kusoma hiyo Genesis chapter 39 utaona Yusufu anawaambia, nyinyi mlinikusudia kwa mabaya, Lakini Mungu alikusudia kwa mazuri. Saa hizo ndugu zake wote na baba yake wako Misri chini ya utunzaji wa Yusufu. Ninaongea na watu ambao Mungu anaenda kuachilia neema ya kutunza wengine, lakini hawa ni wale watakaovumilia majaribu, si watu wa kulialia, si watu wa kulalamika, ni watu wa kupiga moyo konde, kupiga moyo konde, si ndio? Wa kujitia moyo. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ambaye amepitia changamoto. Kunaye? Kuna mtu ambaye amepitia changamoto so far? Haya, wacha niseme hivi ndio nimalize vizuri. Genesis chapter 40. Genesis chapter 42. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka Misri. Kuna nafaka wapi? Misri. Ni nani anasimamia Misri? Ni Yusufu. Nani anasimamia hiyo nafaka? Ni Yusufu. Sasa ukienda kusoma, it's a good story. Enda usome. Lakini baadaye 43 unaona njaa ilikuwa nzito katika hiyo nchi. Na ukiendelea mpaka chapter 46, chapter 46, akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko, mimi nitashuka pamoja nao. So finally Yakobo ameenda wapi? Misri, chini ya utunzaji wa nani? Wa baba yake. Na ndio unaona pale Yusufu akawaambia ndugu zake, nyinyi mlikusudia kwa mabaya, lakini Mungu alikusudia kwa mema. Nimekuja kuongea na mtu mchana wa leo ambaye amevunjika moyo, ambao huenda analalamika kwa ajili ya majaribu, lakini majaribu yanakuja na thawabu kama utavumilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunge ukaweze kushinda haya majaribu, kwa sababu mwisho wake itakuwa ni kiwango kikubwa. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Huenda ikawa umepitia changamoto, lalamikia Mungu, sijui itakuwaje, lakini mambo yote hutendeka kwa wema. Wa ndugu zake Yusufu walikusudia kwa mabaya, lakini Mungu, God turned everything for the betterment of their lives, even through Joseph. Bwana asifiwe. Sema, Baba yangu, ninakupenda, ninajua mambo yote yanatendeka kwa wema, mambo yote yanatendeka kwa wema kwa ajili yangu, kwa utukufu wa jina lako. Ninakuomba Baba yangu, unipatie nguvu, unitie moyo wa kushinda majaribu, wa kushinda changamoto, nikijua vizuri ya kwamba kuna malipo.